Wasaa mwingine tena tunakutana katika Gami TV kama ilivyo ada ya Gami TV kukupa matukio yale ambayo yanakuwa yanaendelea kuhusiana na wasanii wetu, lakini mambo ya jamii, siasa na uchumi kwa ujumla. Lakini siku ya leo kama kawis, nimeamua kukuletea stori kubwa ambazo zinakuwa zinaendelea hususan katika kipindi hiki hapa cha Christmas. Ushafahamu bwana, harakati kubwa ambazo zimekuwa zimehappen ni kuhusiana na my man Chris Brown. Kama mlivyokuwa mnajua, Chris Brown alikuwa ana mambo mengi sana ambayo alikuwa anamzingua zingua kuhusiana yeye na bebi yake, nazungumzia Karrueche. Walikuwa katika mitandao wakiposti vitu fulani kama madongo madongo, kupigana vijembe nini na vitu kama hivyo. Lakini Christmas hii hapa Chris Brown kaamua kumvisha pete mchumbake Karrueche na kuondoa zile tofauti, ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba mjamaa anataka kumuoa Karrueche ikiwa Karrueche ana miaka 26 na Chris Brown ana miaka 25. Hiyo inakuwa vipi? Sio Dani, sio kesi, achana nayo, utakuja kuisikia story kamili hapo baadaye. Lakini pia kuna story nzima kuhusiana na zile happening za sikukuu, ambapo kuna mamen man Diamond Platnumz alikuwa na mzee Yusufu, walikuwa wakipiga bonge moja la show pale Da Live, ambalo lilikuwa ni show ambalo naweza kusema ni funga mwaka. Unajua wafalme wawili wakikutana katika stage moja, you think what happened? Basi kilichofanyika pale kati ndo kama vile ambavyo inabidi utazame hizi picha, ambapo unaona hapa Diamond alikuwa akicheza kwa namna moja ama nyingine, lakini pia mashabiki walikuwa wana furaha ile ya kutosha, furaha ya kufa mtu na vitu kama hizo hapo. Ila pia tumeona wasanii wengi wakiachia video ambazo zinaonekana zimetumia pesa kibao, yani wameachia video ambazo zimekuwa zina gharama nyingi sana. Ile imekuwa tofauti sana kwa Mamen Man Stamina represent pande zile pale za Morogoro aka Moro Town. Jamaa amepinga vikali kwamba hawezi kufanya video ya gharama kubwa kiasi hicho wakati pesa ambayo anaingiza imekuwa ni ndogo sana kwa upande wake. Umeona bwana, nikaona so deni so case kama nikusogezee hivi ili ujue kwamba kuna watu ambao wanakuwa wanafanya music lakini wamekuwa kama hawaelewi hivi kile ambacho wanakipata na kitu kidogo, lakini kuna watu wengine wana make mkwanje ile for sure, yani umeona bwana, yede yede. Lakini pia na story nyingine kuhusiana na mamen man Sarkodie represent pale zile pale za Ghana, moja kati ya marapa ambao wanakuja vizuri na kwa kasi na wanafanya poa sana. Sarkodie ni moja kati ya wasanii ambao wanachukua tuzo nyingi sana katika zile tuzo za kimataifa, nazungumzia hususan tuzo za Kiafrika hizi hapa. Ila kati ya ngoma ambazo zinafanya poa kutoka kwa Sarkodie ni ile pale ngoma inaitwa Donai, everybody say hallelujah. Najua utakuwa unaipata vizuri sana. So then so case nitakuwa chicho kichupa cha mzee mzima Sarkodie, ukitazame ikiwa Sarkodie anataka kufanya ngoma na Ngosha the Swagger Don, mshikaji wetu kutoka Rock City Mwanza. Unafikiri kitakuwa nini ambacho kitafanyika pale kati? Inabidi tusikilizie tu, ila Sarkodie hivyo ndo mpango mzima. Mimi naitwa Gami D, Gami Dizo, Gami the Don, Gami the Doctor, ndo mpango mzima, na hii hapa ndo Gami TV. Endelea kufuatilia Gami TV online kila siku, utakuwa unapata matukio kibao ambayo yanakuwa yanaendelea hewani, au sio? Enjoy.